Siku ya jana, miongoni mwa stori ambayo ilikuwa kubwa ni pamoja na Dr. Slaa kusamehewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo chini ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu alimtangaza rasmi aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa kuwa amerudi ndani ya chama baada ya kutengana kwa muda mrefu, ambapo kama utakumbuka story ambayo iliibua hisia mbalimbali kwa wadau wa siasa. Sasa NTOBI bwana ni kama anashangaa kutokana na haya maamuzi ambayo yalikuwa yamefanywa. Ameposti picha ambayo Dr. Slaa yupo na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Halafu ameandika, oya, nimeelezwa babu Dr. Slaa ameomba msamaha hadharani. Je, kaomba msamaha juu ya nini? Alafu akaweka emoji hapo anatabasamu na emoji ya mshangao. Sasa ni kama NTOBI hajakubaliana hivi au mimi sijamuelewa. Anashangaa kwa nini Dr. Slaa ameomba msamaha, na ukirejelea siku ya jana mazungumzo ambayo yalizungumzwa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Ruanda Nzovwe mjini Mbeya, Lissu alieleza kuwa licha ya tofauti zilizowahi kutokea Chadema imemsamehe Dr. Slaa na kumkaribisha tena ndani ya chama. Sasa ngoja nimnukuu, alisema kulikuwa na makwazano fulani, tukafarakana na kusemana vibaya. Sasa kama Dr. Slaa anasema anataka kurudi, naomba yaishe. Tunasemaje hapana? Nenda zako, alisema Lissu mbele ya maelfu ya wanachama na wafuasi wa chama hicho. Sasa wakati akizungumza Dr. Slaa alitoa nafasi pia ya kuomba msamaha kama ambavyo Tundu Lissu anasema kulikuwa kuna mafarakano. Sasa comment ni nyingi, watu wanamjibu sasa NTOBI kwa nini Dr. Wilbrod Slaa aliomba msamaha. Mmoja kati ya wadau amekuja pale ameandika na wewe kenge kaaga utulie, unataka akuombe wewe msamaha? NTOBI akaja kujibu pale, kwa kosa gani kafanya huyo babu? Mtu mwingine ameandika, kutokana na taarifa zilizopo, Dr. Wilbrod Slaa ameomba msamaha hadharani kwa wanachama na viongozi wa Chadema kwa tofauti zilizokuwepo kati yao hapo awali. Hii ni baada ya yeye kutangaza kurejea ndani ya chama hicho baada ya miaka 10 tangu alipojiondoa mwaka 2015. NTOBI akaja kajibu, kwa nini aombe radhi? Je, radhi juu ya nini? Mtu mwingine ameandika, ili Chadema itimize azima yake kutafuta uhuru na usawa wa kisiasa inahitaji uungwaji mkono, na sio uungwaji mkono tu bali wanachama zaidi wenye nguvu. Huenda ukawa na hoja ili tambua msamaha, unganisha nguvu, pigana vita kisha utashinda kwa umoja. NTOBI akajibu, kwa nini aombe msamaha hadharani? Sasa akaja akajibiwa na baadhi ya watu, kwa sababu aliwakosea wanachadema hadharani kuwasaliti kipindi cha mapambano. Mtu mwingine akajibu, Chadema kwa sasa inataka wanachama, sio kelele tu, hata mzee Makamba akija apokelewe. Mtu mwingine ameandika, kwa nini? NTOBI akaja akajibu, kwa nini kashurutishwa kuomba radhi? Mtu mwingine ameandika, anatafuta pakufia. NTOBI akaja akacheka. Mtu mwingine ameandika, why not kina Halima Mdee? Mtu mwingine ameandika, NTOBI hatuwaelewi sisi, tunawaangalia viongozi wa Chadema kama vioo, sema ninyi mnatuangusha kwa tofauti zisizojenga chama. Mtu mwingine ameandika, kosa alilofanya Mbowe ni kumpeleka Nairobi roporopo. Mtu mwingine ameandika, huyu sio wa kuaminika kabisa, hapo ni njaa inamuuma. Kama yeye na Gwaji ndo walimleta Lowassa kisha wakasepa, je, tunawaamini vipi? Hicho ni kitendawili. Mtu mwingine ameandika, kuna haja kuja malizia alipopasahau, maana anataka kuandika kitabu kingine. Mtu mwingine ameandika, wewe ni kati ya watu wajinga sana wanaofungwa na Chadema, kaimbe mapambio ufai kwenye harakati. Wewe ni kama mpuuzi mmoja, unapenda kuandika pumba sana humu. Mtu mwingine ameandika da mwanadamu mwanadamu, sijajua kwa nini mpaka sasa nimekufollow, maana wewe ni kama ukoo wa Kora kwenye Biblia. Mtu mwingine ameandika wewe naye sawa, ameandika matusi. Mtu mwingine ameandika oya, sawa, matusi ni mengi kimsingi, kufuatia hiki kitu ambacho NTOBI anahoji hapa kwamba kwa nini Mzee aombe msamaha hadharani Dr. Wilbrod Slaa. Na kimsingi sasa hivi tunazungumza, Dr. Wilbrod Slaa rasmi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na Tundu Antipas Lissu ameonekana kuwa na amani kabisa moyoni. Na alianza ili muda kama uliona pindi ambapo Dr. Wilbrod Slaa alikuwa anahangaika na kesi yake, Tundu Lissu alijitokeza pia mahakamani akiwa ni moja kati ya wanasheria wa kumsaidia. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako kufuatia hili hapa ambalo Ntobi anahoji? Kwa nini Dr. Slaa aombe msamaha hadharani? Lakini pia wewe kama mdau mfuatiliaji wa siasa, je, unafikiri Chadema kumpokea Dr. Wilbrod Slaa ni sahihi au sio sahihi? Hii ni VOT Media, tumechangamka.